Tumeandaa bonanza hili kwa ushirikiano mkubwa wa mkurugenzi wetu Jacqueline Mushi, ambapo huku idara hii tuliopo ni ya michezo, ambapo tumejipanga. Kuna mafundi wa gypsum, tiles, rangi, mseto. Mseto, tukisema mseto tunamaanisha wale mafundi wa kila kitu yani, ambapo paa, bomba, umeme na nguzo. Nguzo design, wale wa design wanao design nguzo za urembo. Kwa hiyo huku tuko kwenye idara ya michezo. Nia yetu kubwa ni kuunganisha mafundi wote ambao wanafanya hizi kazi, labda hawatambuliki, hawafahamiki, kuweza kupata mabosi kwa wakati, yani labda wanapata usumbufu ama mabosi wanapata usumbufu kupata fundi wa design fulani, ni rahisi kumpata kupitia Ujenzi Zone.
Timu yetu tunaizungumzia kuhusiana, kwanza imejipanga kwa sababu tayari ilishawahi kucheza mechi za kirafiki mbili zikashinda na moja ikafungwa kwa goli 3-2. Kwa hiyo tuna matumaini hata na ushindi pia kwa hatua hii ambayo tunaenda nayo. Timu pinzani udhaifu wao unaonekana ni mkubwa kutokana na umaarufu wetu na mazingira ya jinsi tulivyojipanga. Tuna hakika kipindi cha pili tutaongeza goli zingine.
Hapa Kawe Tanganyika Packers tupo katika kujumuika, kujifurahisha kupitia njia ya michezo na kuweza kutambuana na kufahamiana. Timu yangu ipo vizuri sana na imejiandaa vizuri kuweza kuwafunga. Tupo hapa kwa ajili ya mafundi paa. Tunachukua ubingwa na tunawatandika mafundi paa. Kwa sababu tumejipanga vizuri na tumejiandaa kwa ajili ya mashindano. Vijana wangu wapo vizuri, wamejiandaa kwa hali zote tutakazokutana nazo uwanjani.
Kikubwa zaidi siku ya leo ya Bonanza, tuna burudani za wasanii, tuna burudani toka kwa mafundi wenyewe, vile vile pia tuna tuzo, tutatambua mchango wa mafundi wanaofanya vizuri katika kampuni yetu. Mafundi rangi watapata tuzo, fundi rangi bora atachaguliwa, fundi paa bora atachaguliwa, fundi tiles bora atachaguliwa. Kwa hivyo ni kwamba tunazidi kuwatia moyo hata vijana wengine ambao wanajifunza fani hizi za ujenzi, wazione zina uthamani katika jamii na sio kama zilivyokuwa zikichukuliwa huko nyuma kwamba fundi ujenzi ni mafundi watu wababaishaji wasiojielewa. No, kwa sasa inabidi jamii itambue kwamba ukija Ujenzi Zone Mafundi Connect, tunao mafundi ujenzi wanaojielewa, na ndio maana wamekaa wakawaza mawazo mazuri mpaka kufikia leo hii kwa njia ya Bonanza kujitambulisha kwa jamii yetu.